Ilikuwaje mkaruhusu ninyi sasa, na wewe huko maana ulikuwa unachora Thinkers, watu wote ambao wanahusika na mchakato wa kidemokrasia na nini, ilikuwaje mkaruhusu siasa za vyama vingi zirudi na mchezaji mmoja akiwa ni mnene kuliko wenzake?
Wachoraji.
Unafahamu Simba na Yanga? Leo hii hakuna refa anayeweza kuipendelea Simba kindezi zikicheza Simba na Yanga, wala anayeweza kuipendelea Yanga kindezi. Yaani huyo refa hayupo.
Sawa, nakusikiliza. Unataka kwenda wapi?
Nyinyi mkaruhusu ikawepo timu moja yenye nguvu kama Simba na Yanga, moja tu, afu nyingine ziko kama EF, ndio zile zinacheza ligi moja ya uchaguzi.
Ilikuwaje tukaruhusu hilo?
Yani hamkuonaga kama huu uwanja uko tilted, hamkuona kama huu uwanja yani haupo fair?
Kwani bro, huu mfano wa Simba na Yanga unaotoa, mnaruhusu vipi ligi kuu wawepo Simba na Yanga alafu na kina Ihefu? Kwa sababu wewe unavyozungumza ni kama vile unaposema kwamba hakuna refa ambaye anaweza akaipendelea Simba kindezi, unazungumza kama vile ligi ni ya Simba na Yanga tu, unasahau kuna sijui Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, mnataja timu ambazo zilishapanda na kushuka, zimepanda, lakini zipo hizo timu.
Nachoongea mimi ni kuhusu ile nguvu ya
Timu yetu inaitwa nini Lindi kule?
nguvu ya dabi. Maana ni kwamba hivi
Issue sio nguvu ya dabi, issue ni ligi yote, kwa sababu mpira wa Simba na wa Tanzania sio dabi za Simba na Yanga ambazo wanakutana wakati mwingine mara mbili au tatu, kwa maana ya kwamba mara mbili kwa marudiano na mara moja panapokuwa na michuano mingine sijui ngao na nini na nini. Sawa, football ya Tanzania ni ligi kuu, sawa, na ligi nyingine nyingine zinazotengeneza timu zinazokuja huku juu. Kuna timu ambazo hazichezi na Simba na Yanga kabla hazijafika ligi kuu, si ndio? Lakini zikiwa katika madaraja haya huku chini, daraja la ngapi la ngapi la ngapi, zinacheza peke yao, alafu zikija huku juu zinakuja zinakutana na Simba na Yanga. Mbona hatulalamiki?